Yes, ni mara baada ya kumaliza shughuli ile ya Yanga Day, lakini wao wanasema hata shughuli ya usajili kwa hivi sasa imekwisha kumalizika. Hawa ni wananchi Yanga ambapo wanaendelea na kambi yake pale Avic Town Kigamboni, na wao wanasema ya kwamba hawahitaji kwenda mbali zaidi kwa sababu hata ukiwa hapa hapa Tanzania unaweza ukafanya mazoezi mazuri na wachezaji wakajengeka vile vile, tofauti na timu nyingine ambazo zinatumia gharama kubwa zaidi kwenda nje ya nchi ya Tanzania kuweza kufanya mazoezi, na wakirudi wanarudi patupu, hawachukui kombe lolote la Ligi Kuu Tanzania Bara wala kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa hawa ni wananchi Yanga, wanasema wao wapo Avic Town Kigamboni kwa ajili ya kuendelea kufanya mazoezi wakijiimarisha, hasa wakiwa tayari kwa ajili ya yale mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia mashindano makubwa ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini kubwa zaidi ni kuelekea pale jijini Tanga kwenye ufunguzi wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa maana ya ngao ya jamii. Basi wananchi Yanga wanaendelea kujifua pale Avic Town, lakini mchezaji mtukutu Bernard Morison ambaye amemaliza muda wake kukitumikia kikosi cha wananchi Yanga, naye yupo pale pale Avic Town akiendelea kufanya mazoezi na wananchi Yanga, licha ya kwamba kwa hivi sasa hana timu yoyote ambayo imemtangaza kumsajili, lakini Yanga wanasema mtoto wa nyumbani ataendelea kuwa nyumbani, na hivyo basi Bernard Morison bado yuko Avic Town akiendelea kufanya mazoezi na kikosi cha wananchi Yanga. Hakika Yanga bado wana upendo na Bernard Morison, lakini kwa hivi sasa Yanga wanaendelea kujifua pale Avic Town wakisema ya kwamba hakika msimu ujao utakuwa ni msimu wa moto kwelikweli, na wao wako tayari kukabiliana na mtu yeyote atakayetokea mbele yake. Na hapo siku ya jana tumeweza kushuhudia draw ya kufuzu makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, ambapo wananchi Yanga wamepangiwa kucheza na klabu ya Asas FC kutokea pale nchini Djibouti, na hivyo Yanga wanasema wako imara kwelikweli na mazoezi yanaendelea Avic Town kuweza kujifua kwa ajili ya mashindano yajayo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, bila kusahau klabu bingwa barani Afrika. Hao ndio wananchi Yanga, wako Avic Town na wala sio Uturuki, wako hapa hapa nchini Tanzania wakiendelea na mazoezi yao mdogo mdogo.